Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo tena mtazamaji na karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa na kuzungumza kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Shukrani kwako ambaye unaendelea kushare nasi comment yako na maoni yako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, support yako ni muhimu kwa kuhakikisha kwamba una share channel hii na taarifa mbalimbali kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini hakikisha kama ndo kwanza kabisa unaitembelea channel yetu ama unaiona channel hii katika YouTube account ya kwako, basi hakikisha unagusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, ambako utakuwa umejisajili bure moja kwa moja kuwa mwanafamilia ama kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wakipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tumekuwa tukizizungumza kila siku. Bana kubwa na la zaidi, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa tatu katika kundi D umemalizika, ambako si wananchi Young Africans wala si Medeama ambaye ameweza kuondoka na alama zote tatu muhimu. Mchezo huo ukimalizika, timu hizi mbili zikigawana alama, ikimaanisha ilikuwa ni sare ya bao 1-1 ambayo imeshuhudiwa, na mwisho wa siku basi mchezo ukimalizika hivyo, Young Africans ana kibarua kingine katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa Disemba 20 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni Medeama ndio ambao walianza kupata bao kwa mkwaju wa penalty kupitia kwa Jonathan Sawe ambaye kimsingi aliweza kufunga bao kunako dakika ya 27 ya mchezo akitumia faida ya kuchezewa madhambi na beki wa Young Africans Dickson Job, lakini baadaye Pacome Zouzoua ambaye huyu ni amechaguliwa hii leo ameshinda tuzo ya mchezaji bora kwa mwezi Novemba kwa upande wa Young Africans, basi akiweza kuiandikia Yanga bao la kusawazisha dakika ya 36 ya mchezo, na hii ikawafanya kwenda mapumziko akiwa na sare ya bao 1-1, lakini kipindi cha pili hakuna ambaye aliweza kupata bao. Kwa hiyo mchezo umemalizika kipindi cha kwanza wakifunga bao 1-1, kipindi cha pili ni 0-0 na hatimaye full time basi ni kwamba 1-1 ndio ambavyo mchezo huu umemalizika na Young Africans wakiambulia sare ugenini dhidi ya Medeama. Ni sare ya pili kwa Young Africans katika michezo mitatu ambayo wamecheza, wa kwanza wakipoteza Algeria dhidi ya klabu Belouizdad, lakini mchezo wa pili hii leo wakiweza kutoka sare dhidi ya National Ahly, na leo wakicheza mchezo wa tatu wakitoka pia sare ugenini dhidi ya Medeama ya Ghana. Kwa hiyo Young Africans wamebakiza michezo takriban mitatu ambayo kimsingi hii itakwenda kutoa taswira ama kuamua hatima yao kama wataweza kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama mambo yatakwepo vipi. Wamebakiza mchezo wa nyumbani dhidi ya Medeama na klabu Belouizdad, lakini mchezo pia wa ugenini dhidi ya klabu ya National Al Ahly. Kwa hiyo tusubiri tuone katika michezo hii mitatu ambayo imesalia Young Africans wataweza kuvuna alama ngapi, alafu wajihesabie katika kundi. Kwa sasa wako katika nafasi ya mwisho ya msimamo wa kundi wakiwa na alama 2 pekee ambazo wameweza kuzipata katika michezo mitatu, ina maana ni sare 2 na kupoteza mchezo mmoja. Lakini Al Ahly anaongoza kundi akiwa na alama 5 katika michezo mitatu. Utakumbuka pia Ahly amesare leo dhidi ya klabu Belouizdad, na klabu Belouizdad walikuwa nyumbani kule Misri, kwa hiyo ameweza kupata sare mbele ya National Ahly, wakati klabu ya Medeama wenyewe wakisare hii leo basi wamefikisha alama 4. Klabu Belouizdad wenyewe pia wana alama 4 kwenye michezo mitatu na Young Africans wana alama 2. Kwa hiyo wenyewe ndio wenye alama chache zaidi katika michezo hii mitatu mitatu ambayo tayari imekwisha kuchezwa katika kundi D. Baada ya mchezo tunavitazama viwango vya nyota ama baadhi ya mastaa wa Young Africans ambao wamecheza. Dickson Job hii leo unaweza ukasema kazini kwake kulikuwa kuna kazi baada ya kuonekana kana kwamba hajakuwa na wakati mzuri katika mchezo wa leo. Kwanza akisababisha faulo ambayo ilizaa penalty kwa mshambuliaji wa klabu ya Medeama Jonathan, lakini mwisho wa siku pia penalty ile iliweza kuzaa matunda na wenyewe Medeama wakapata bao. Lakini hata hivyo bado aliendelea kusumbuliwa na nyota huyo kwa mara kadhaa, akiweza kucheza faulu za hapa na pale na akionywa mara nyingi. Kwa Dickson Job kazini kwake ni kama kulikuwa kuna kazi hii leo, akishindwa kuhimili vyema pambano, lakini pia akishindwa kumudu vyema mpambanaji wake ama akishindwa kumudu vyema mpinzani wake ambaye alikuwa akimsogelea kwa karibu zaidi na akishinikiza mashambulizi kwa upande wa Young Africans. Lakini mwingine ambaye hakuonekana mchezoni hii leo ni Kennedy Musonda, ambaye licha ya kuachwa kucheza katika dakika kadhaa mpaka kipindi cha pili, lakini bado hakuonekana akiwa bora katika mchezo. Wakati mwingine Young Africans walikuwa wakihitaji eneo hilo kuingizwa mtu ambaye angefanya mageuzi au mapinduzi ya haraka kusaidiana na mwendo ama spidi ya Pacome Zouzoua, ambaye naye alionekana kujitahidi kwa kiwango kikubwa hii leo akiubeba mchezo na hatimaye pia akaweza kufunga bao la kusawazisha katika kipindi cha kwanza dakika ya 36. Kwa hiyo baadhi ya mastaa wa Young Africans wameonekana kutokuwa vyema katika mchezo wa hii leo, akionekana pia kufanya baadhi ya makosa sambamba pia na kapteni wa timu Bakari Nondo Mwamnyeto akionekana naye kurudia makosa ambayo aliyafanya katika mchezo uliopita dhidi ya klabu ya National Ahly. Lakini mwisho kwa siku basi wachezaji wamejitahidi kucheza kwa nafasi yao, ila mwisho mambo hayajakuwa vizuri kama ambavyo walitarajia yawepo. Young Africans waliweza kufunga bao la pili ambalo lilikataliwa, bao hili likifungwa na Nickson Kibabage, beki huyu wa kushoto wa Young Africans, alipokea assist nzuri kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Ilikuwa ni piga ni kupiga katika lango la timu ya Medeama, lakini ile Young Africans walijitengenezea nafasi na kuweza kuandika bao ambalo kimsingi lilikataliwa, likatajwa kama ni offside. Kwa hiyo pengine wananchi wangeondoka na ushindi na wangeweza kutakata katika dimba la ugenini katika mchezo wao wa pili wa ugenini, lakini mwisho wa siku mambo hayakuwa kama ambavyo ilitarajiwa. Kwa hiyo mwamuzi aliamuru kwamba ile ilikuwa ni offside ya wazi, na mwisho wa siku akashindwa kupata hilo bao, ama bao hilo basi likashindwa kupatikana ama likashindwa kuwa bao la halali katika mchezo wa hii leo. Ni mchezaji Pacome Zouzoua ambaye ameonekana akiendelea kung'ara katika kikosi cha Young Africans ikiwa na muendelezo mzuri mara baada ya kufunga katika mchezo wa kwanza ambao alifunga bao dhidi ya National Ahly akisawazishia Young Africans dakika za usiku kabisa, dakika ya 90 ya mchezo. Basi kwa mara nyingine tena ameisawazishia Young Africans katika kipindi cha kwanza na mwisho wa siku akalevel scoreboard, na ndio bao ambalo limeweza kudumu mpaka dakika ya 90. Hakuna mchezaji mwingine wa Young Africans ambaye ameweza kufunga. Lakini hii inaendelea kudhihirisha kiwango bora cha Pacome Zouzoua, Young Africans wakimtaja kama profesa wa mpira, na mwisho wa siku basi anaendelea kuonyesha ama kudhihirisha makubwa zaidi ambayo anaendelea kuyafanya katika kikosi cha Young Africans. Kwa sasa hakuna mshambuliaji ambaye ameonekana akiwa hai katika kikosi hicho kama akionekana kufunga, tukiona pia Hafizi Konkoni akishindwa kufanya makubwa zaidi ambayo yamekuwa yakitazamiwa ama yamekuwa ni matarajio ya wananchi baada ya kusajiliwa katika kikosi cha Young Africans. Kennedy Musonda amekuwa na yeye akipotea mara nyingi kutokuonekana katika lango la mpinzani, sambamba na Clement Mzize ambaye naye mara nyingi pia amekuwa akijitafuta katika maeneo mbalimbali ama katika eneo la ufungaji akijaribu kuwa sawa wakati mwingine, lakini wakati mwingine pia nyavu zikimkataa kutokana na majaribio yake kadhaa ambayo amekuwa akiyafanya katika lango la mpinzani. Lakini mastaa pia wengine ambao hawajakuwa kwenye fomu nzuri hii leo ni Mudathir Yahya Bas ambaye naye licha ya kupewa nafasi ameonekana kupoteza pasi nyingi, akikosa uaminifu ama akikosa confidence akiwa na mpira, na mwisho wa siku amekuwa akipoteza mipira mingi, jambo ambalo limeifanya timu hiyo basi kushindwa kukaa katika level ambayo wao waliitamani ama kucheza katika level ambayo walitarajia ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa hiyo mwisho wa siku basi mambo yamekwenda ndivyo sivyo kwa upande wa wananchi. Waliomba kwamba hata wakipata alama moja kwao itakuwa ni muhimu, ndio ambayo wameipata. Kwa hiyo kwa sasa wanarejea nyumbani kwa ajili ya kujipanga kuona ya kwamba kama wataweza kufanya vizuri katika michezo mitatu iliyosalia, lakini pia kama wataweza kufanya vyema wakirudiana na Medeama katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mapema tarehe 20 ya mwezi huo. Kumalizika pia msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye amefungiwa Haji Manara ameonekana basi naye akizungumza mengi kwa uchungu kweli kweli na akionekana katika masikitiko makubwa mara baada ya Young Africans kuweza kuambulia alama moja ugenini hii leo. Manara ameweza kuandika mengi katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram katika picha ambayo ameonekana ameposti, lakini akiwa katika ishara ya shukrani ama kumshukuru Mungu Kwa kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo wa leo. Manara ameandika, alhamdulillah, si haba kupata pointi moja away. Hongereni wachezaji wetu, sasa ndio tunakwenda kucheza zile mechi za kufa na kupona, mechi mbili muhimu nyumbani. Kwangu mimi hii pointi moja ya leo ina thamani kubwa na uzuri, nilishajiondoa kiakili na kisaikolojia, nilishajiandaa na kuandaa hata washabiki wetu pia. Hatujapoteza bado wananchi, grupu lipo wazi kwetu wote. Na anasema muhimu kwa sasa ni kuwapasua Medeama kwa Mkapa, kisha tuchukue pointi 3 za Algeria, inawezekana inshallah. Kwa hiyo mwisho wa siku Manara naye akitia neno katika ushindi ama hii sare, na cha msingi Manara naye akitia neno katika sare ambayo wananchi wameipata hii leo. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone nini kitajiri katika michezo ya hapo mbeleni. Msimamo wa kundi ni kwamba Al Ahly wanaongoza wakiwa na alama 5 kwenye michezo mitatu, wana magoli 4-1, lakini CR Belouizdad wenyewe wanaongoza wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 4 kwenye michezo mitatu, idadi ya magoli ni 4-2, wakati Medeama wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 4 kwenye michezo mitatu, idadi ya mabao ni 3-5, huku Young Africans wakiwa nafasi ya 4 na nafasi ya mkiani kabisa mwa kundi wakiwa na alama 2 kwenye michezo mitatu wakiwa na ratio magoli 2-5. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo yatakapo vipi katika michezo ya marudiano, lakini kila mmoja anazungumza kwamba bado nafasi ya Young Africans kufuzu katika hatua nyingine ni kubwa zaidi, ukizingatia kwamba wachambuzi mbalimbali wa masuala ya soka wanasema kwamba hii sare ambayo imepatikana dhidi ya Ahly na CR Belouizdad basi imeweza kuua makali ya sare ya Yanga na Medeama. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba kila timu kwenye kundi bado ina nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans je, watafuzu ama itakuwaje? Tusubiri tuone katika michezo ambayo inafuata. Lakini kama utazama mchezo leo na maoni gani, usisite kutuandikia hapa. Maoni yako tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali, endelea kuwa nasi na endelea kushare channel hii kwa wengine ili waendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Hii ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.